Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kampuni ya GSM na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wamerudi tena katika meza ya mazungumzo kwa ajili ya kujadili upya udhamini wa mkataba mwenza ili GSM iweze kuendelea kuidhamini ligi kuu ya NBC Premier League 2021-2022. GSM ilitangaza kujitoa kama mdhamini mwenza wa ligi kuu NBC Premier League 2021-2022 Februari 7 kwa madai ya kutokutimizwa kwa makubaliano ya mkataba baina yao TFF na bodi ya ligi yani TPLB. Uamuzi huo wa kujitoa ulikuja zikiwa zimepita siku 76 tu tangu waliposaini mkataba wa shilingi bilioni 2.1 Novemba 23 mwaka jana, huku mkataba huo ukipingwa sana na Simba Sports Club kwa kuelezea kutokutambua na kugomea kuvaa logo za udhamini huo wa GSM. Sasa kwa kuwa wamerudi katika meza ya mazungumzo, je, Simba nao wataweza kuhusishwa katika makubaliano haya mapya ambayo yanafanyika baina ya bodi ya ligi TFF na GSM? Basi tusubiri tuweze kujua baadaye hapo nini watakachokuwa wamekiamua, wataweza kutaarifu umma na sisi bila shaka tutakufikishia kile ambacho kitakuwa kimeamuliwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.